Anakejeli chama chako, anakejeli wagombea wako, we umenyamaza. Hapana. Kampeni za kistaarabu ni pamoja na kumjibu kwa kistaarabu mpinzani wako. Kwa hiyo mimi nataka kutoa wito na nataka kumsupport, kumuunga mkono na kumpongeza katibu mkuu. Nimemsikia akiwa njiani kwenda Mwanza, anasema vijana wa Chama cha Mapinduzi lazima mjibu hoja za wapinzani wenu. Lakini chama hiki hakina vijana tu, chama hiki kina wazee wa kina sisi. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi, pamoja na vijana kujibu na sisi wazee wa chama hiki tunapaswa kujibu hoja potofu zinazotolewa na wapinzani wa chama chetu. Na mimi leo nitajibu baadhi. Taomba radhi kwa viongozi wangu kama nitakuwa nimekosea. Hayo si ndio mnayoyataka? Eh?
Ndio.
Nimemsikia mgombea urais wa chama fulani, sitaki kumtaja jina lake, anakejeli, anakerwa na sifa anazopewa Rais Magufuli kwa kujenga mradi ule mkubwa wa umeme ambao umepewa jina la Mwalimu Nyerere. Anakejeli. Mimi nimemsikia. Sitaki kutaja jina lake, sitaki kutaja chama chake, lakini anakejeli sifa zinazomiminwa na wananchi juu ya mradi ule mkubwa wa umeme. Anasemaje? Nayataja maneno yake. Anasema kipi cha ajabu? Kipi cha ajabu? Akarudia mara tatu, kipi cha ajabu? Tunasikia bwawa la umeme linajengwa, bwawa kubwa na limepewa jina la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kipi cha ajabu? Akataja akasema yamekuwepo mabwawa kabla ya hilo, akayataje. Akasema iko Mtera, akataja iko nyumba ya Mungu, asema liko Kidatu, akasema liko na lile la Hale. Kipi cha ajabu? Sasa mimi nataka nimjibu. Cha ajabu ni kwamba pamoja na kuwepo Kidatu, pamoja na kuwepo nyumba ya Mungu, pamoja na kuwepo bwawa la Hale, pamoja na kuwepo bwawa lile la Mtera, bado nchi yetu imeendelea kupata matatizo ya umeme. Pamoja na kuwepo kwa mabwawa hayo, bado tatizo la umeme ni kubwa katika nchi yetu. Leo ametokea mkombozi Rais Magufuli na chama chake, amepewa ilani ya chama chake cha Mapinduzi. Anaambiwa utakapochaguliwa kuwa rais, moja ya kazi ambayo lazima uifanye ni kuhakikisha kwamba serikali utakayoiongoza inamaliza tatizo la umeme katika nchi yetu. Amefanya hivyo, hastahili pongezi?
Anastahili pongezi.
Nauliza na nyie, hastahili pongezi? Anastahili kejeli?
Anastahili pongezi.
Anasema kipi cha ajabu?
Cha ajabu, mimi nasema cha ajabu ni kwamba pamoja na kuwepo Mtera, pamoja na kuwepo Kidatu, pamoja na kuwepo Nyumba ya Mungu, pamoja na kuwepo Hale, bado nchi yetu imeendelea kupata matatizo ya umeme. Leo tumempata rais mwana mapinduzi, Rais Magufuli na chama chake cha Mapinduzi, amekuja na mwarobaini wa kumaliza tatizo la umeme. Anastahili pongezi, anastahili sifa. Kwa hiyo rais wa namna hiyo anayeomba kuwa rais na anayebeza jitihada zinazofanywa na Rais Magufuli za kuondoa tatizo la umeme hafai kuwa rais, ni kumnyima kura pamoja na chama chake. Hamkumsikia akisema?
Sikia.
Mwenyekiti, hukumsikia?
Nimemsikia.
Anasema kipi cha ajabu?
Eh. Ni aibu sana.
La pili, nimemsikia wakati anaendeleza hiyo akasema sana sana, akasema sana sana ni kwamba Rais Magufuli amejenga kiwanja cha ndege nyumbani kwao. Hamkumsikia?
Tumemsikia.
Mwenyekiti, wewe hukumsikia?
Nimemsikia. Nimemsikia.
Asema sana sana
Amejenga kiwanja cha ndege nyumbani kwake.
Rais Magufuli amejenga kiwanja cha ndege nyumbani kwao.
Kwao.
Kwani kajenga Burundi? Chato si Tanzania?
Ndio.
Yaani rais akitoka Chato, kwa hiyo Chato sasa mnaitenga, msipeleke huduma kule kwa sababu rais anatoka kule. Sasa kwanza hupaswi kusema rais, angesema Chama cha Mapinduzi kimejenga uwanja wa ndege nyumbani kwa rais. Usiseme rais, maana rais alipoomba kuchaguliwa amepewa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, na katika ilani hiyo aliambiwa moja ya kazi utakayoifanya ni ujenzi wa miundo mbinu, na ujenzi wa miundombinu ni pamoja na ujenzi wa viwanja vya ndege.
Mbili.
Kwa hiyo yeye hakupeleka kiwanja cha ndege nyumbani kwao, yeye ameambiwa na Chama cha Mapinduzi na anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Badala ya kusema rais amepeleka kiwanja cha ndege nyumbani kwao, angesema Chama cha Mapinduzi kimepeleka kiwanja cha ndege nyumbani kwa rais. Lakini hebu niambieni watoto wangu na Watanzania wenzangu na ninyi tulioko hapa, hivi mna rais wenu anatoka Chato, tena ametangaza kwamba akifa anazikwa Chato. Hiyo maiti yake mnaipeleka na lori na mmemnunulia ndege. Hivi mlimnunulia ndege aishie Mwanza, halafu huko kwingine aende na maroli? Ujinga gani huo? Narudia, kusema rais amepeleka kiwanja cha ndege nyumbani kwake ni kumuonea. Yeye anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kimempa ridhaa, wamempongeza kwa tukio hilo. Tena mimi nataka niwaambie, juzi juzi, mwaka jana ama mwaka huu, Rais Uhuru amekwenda
Chato.
Chato. Mlitaka aje na helikopta. Sasa hayo ndio mambo ambayo tunatakiwa sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi tujibu.
Sawa sawa.
Hamwezi kumwachia rais wenu anapelekewa lawama kwamba umepeleka kiwanja cha ndege nyumbani kwenu, halafu ninyi mmenyamaza, mnamtaka ajibu yeye. Tunasema hakupeleka yeye, waliopeleka kiwanja cha ndege Chato ni Chama cha Mapinduzi. Yeye ni mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana unatenda kama Bwana anavyonena.
Sawa sawa.
Hebu tazameni, Mwenyezi Mungu ameumba mbuga ya wanyama iko kule Chato.
Ndio.
Iko mbuga, lakini mbuga ile haina wanyama.
Ndio.
Mbuga ile wanakaa majambazi. Mmepata mwana mapinduzi mwenzenu anakwenda kuwachukua wanyama sehemu nyingine, anawapeleka pale kwa manufaa ya uchumi wa nchi, badala ya kumpongeza mnamlaumu. Halafu wewe unawaomba Watanzania wakuchague upati. Hizo ndio hoja ambazo sisi wazee na vijana wa CCM lazima tujibu. Hamuwezi kumwachia mgombea wa chama chenu ajibu juu ya tuhuma anazopachikwa yeye. Si gani huyu? Katika kipindi chake cha miaka 5 hajaenda kwenye mikutano nje, hataki kwenda kwenye mikutano nje. Rais, unapokwenda nje ndipo unapokutana na marais wenzako, mnazungumza, mnabadilishana mawazo. Lakini huyo mgombea amewahi kuwa waziri wa mambo ya nje na ni katika kipindi cha rais wa awamu ya 4. Rais Jakaya hakutembea sana kuliko waziri huyo. Maana yake ni kwamba rais alikuwa anashughulikia mambo ya watu. Wewe waziri wa mambo ya nje nenda. Ndivyo anavyofanya Rais Magufuli. Kuna waziri wa mambo ya nje, kuna mabalozi. Kuna sababu gani ya kwenda? Watu wako wana shida kemkem, wewe una watu wa kutuma Nongwa. Kwa hiyo maana yake tukimchagua yeye kuwa rais, hata kwenda Bumbuli, hata kwenda Vuga, hata kwenda wapi, yeye nje tu, ili akakutane na marais wengine. Mnyimeni.
Amekutana 86.
Sasa kweli.
Ama nirudie? Maana hajawa rais, anamlaumu rais aliyepo kwamba hakwenda nje. Rais gani huyu? Rais lazima uende nje ukakutane na marais wenzako, ueleze matatizo yako. Balozi hatoshi, waziri wa mambo ya nje hatoshi. Hata Yesu hakuwa peke yake, alikuwa na wanafunzi 12. Tena kwingine hawakwenda mpaka alipokuwa anakwenda anaulizwa, wewe wa nani? Asema mimi wa Kefa. Mpaka anamwambia hapana, sema mimi wa Yesu Mnazareti, maana hawamjui, lakini injili imeongozwa. Kwa hiyo huyu bwana anayeanza kumlaumu rais huyu kwa kutokwenda nje na anaugombea urais, atakapopata huyu hata kwenda Mbeya, hata kwenda Iringa, hata kwenda Kigoma, hata kwenda Lindi, yeye nje tu akakutane na marais wagongeane glasi, ni kumnyima. Hiyo ndiyo kazi yetu sisi makada, kujibu hoja potofu anazosema nazo Magufuli. Magufuli hapaswi kusemwa, maana kama hakwenda Bulgaria alikuwa Tanga. Kama hakwenda kwenye mkutano wa SADC alikuwa Mbeya. Lakini huko kwenye mkutano wa SADC kulikuwa na mtu, kulikuwa na waziri, kuna balozi. Ndio maana yake. Haya, nilitaka nsimuonee yule mmoja na huyu naye nimpashe kidogo.